Kwa hiyo alafu I just don't feel myself. Unajua kitu ambacho umekizoea na kitu ambacho hujakizoea, nimepoteza contact. Kuna very beautiful moment na wanangu kwenye simu yangu. Kwa hiyo imeniathiri kiasi kikubwa.
Ilikuwa ni simu aina gani hiyo mpaka unailalamikia?
iPhone 7 Plus.
Unadhani utaweza kununua nyingine?
Nitaweza, lakini it will take time kwa sababu kipindi kile nilinunua kama milioni 2 na laki almost 9, almost 3 yani.
Ulinunua shilingi ngapi? Kwa hiyo sasa hivi unamiliki simu ya bei gani?
Ni simu ya mama kwa kweli, simu tu mradi maisha yaendelee.
Ile
Faiza, umependeza, tuambie usiku wa leo nani amekuvesha?
Nimejivalisha mwenyewe.
Tumezoea pia unavaaga zile nguo za
No, yani mimi nimeona kamaliza, anabaki tu anamuuliza nini? Ndio maana nimeingia.
Birthday yangu afu ilikuwa ndani ya nyumba. So it was just house party. Sikujua kama itakuwa boom.
na ile ya kitenge.
Ya kitenge ilikuwa Kili Music Awards. Music, you can wear anything you want. So unaonaga video? Yes.
Faiza, ukipata nafasi ya kukutana na Zari leo hii utamwambia nini?
Zari, she's a very smart woman. She's beautiful, she's strong, she's inspiration. So labda kama nitapata nafasi ya kumwambia, namwambia keep it up, kwa sababu Zari, mpaka Zari she knows what to do mpaka alipo. Nataka tu kuambia watu ambao walinitukana, sikusema kwa roho mbaya, nimesema kwamba kwa sababu sisi watu wa Tanzania tuna uhitaji, hatujashiba kiasi cha kutoa madili nje ya nchi. So sio kwa sababu namchukia. No, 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 no. I am not. Yeah.
Umchukii Zari, lakini kuna kutokana na posti yako ambayo umeiposti watu wakatafsiri unamchukia Zari, lakini hapo watu wakarudi nyuma, mwaka jana ulimpongeza Zari huyu huyu baada ya kupata ubalozi wa Danube.
Ndio maana nasema simchukii, na yani sio simchukii, sijawahi kumchukia. Yani ni mwanamke ambao ni inspiration kwa wanawake wengine na anapita kwa wakati mgumu na nini, bado wamesimama. Hata mimi anani-inspire kwa namna moja au nyingine. Lakini yani nyumbani tuna uhitaji, hatuna sababu ya kutoa vitu nje ya nchi. Mimi siwezi kwenda Uganda leo nikapewa kipaumbele, Waganda wakafurahi. And sio tatizo la Zari, hata mimi mwenyewe nisema kwamba hata mimi ningeitwa Uganda ningeweza kwenda na nikafanya, lakini naamini kuna Waganda ambao zile nafasi zingewafaa wao. Siku zote unapokuwa kwenu unahisi kwamba wewe ndio utapewa nafasi ya kwanza. Ndio maana hata ukiwa nje ya nchi ukifika ubalozini kwenu unajiona umefika nyumbani. Hata vitabu vya dini vinasema yani huwezi kumpa jirani chakula wakati kwenu watu wana njaa, ni dhambi. Yes.
Okay, turudi tena baada ya hapo hapo kwamba sisi watu wa ndani tunauhitaji kuwa balozi. Kuna posti ilipostiwa na Shamsa Ford ikasema watu wengi wenye biashara zao hawawezi kumpa mtu wa ndani kutokana na wasanii wengi mmekuwa hawana maadili, hawajiweki katika mfumo kuwa na kupata vitu kama hivi.
Sasa mimi naomba nikuulize swali, japo sio kazi yangu kuuliza swali.
Sawa.
Zari ana maadili gani?
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza wewe baada ya ile posti ya Shamsa Ford, wewe unaweza ukaizungumzia vizuri kabisa.
Post ya Shamsa Ford ni ya kipumbavu sana kwa sababu yeye Shamsa tayari ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo tayari yeye ameshajishusha, amejiona hafai na yuko kwenye industry siku nyingi. Ina maana kama kuna makosa anayajua angejibrand yeye ili atuonyeshe mfano sisi, lakini sio kujikataa moja kwa moja. Yaani paka ana support kilichotokea, ina maana yeye mwenyewe keshajiona hawezi. Lakini mimi najiona naweza. Na swala la kuhusu kujibrand, unajua Tanzania tunatokea tu mtu unakuwa star. Umeshanielewa? Kama unaona Watanzania tunakosea, jitokeze mtu, semeni jamani, mnatakiwa mjibrand hivi, mnajibrand hivi. Lakini unapotukimbia moja kwa moja unatuona hatufai, unatuvunja sisi nguvu na unavunja nguvu watu ambao wenye kuota ndoto fulani wawe kama kina fulani. Kwa hiyo ni kitu, sio kitu kizuri.